Zitakuwa bayana siri.
Siku moja anakwenda msikitini, akapita nje ya nyumba. Nyumba za zamani tunazifahamu, vigogo vya mitende, majani, yani hakuna stara takriban. Akasikia ndani ya nyumba mtoto analia kwa sauti kubwa sana, na sio analia tu, anachapwa, anapigwa na mzazi wake, na kilio chake kikamfanya asimame kwamba afanye nini sasa, aingie kutoa nasaha, kuamua au asubiri. Lakini ghafla wakati anafikiria, anasema mlango wa mbele ukafunguliwa, mtoto akatoka spidi, katimuliwa na mama yake, na mama akaufunga mlango kwa nguvu. Akasema intahat alqadhiya, kadhia imemalizika, niendelee na safari zangu. Akaenda zake msikitini, kaswali, kakaa, kapumzika. Anarudi pale pale katika nyumba ile, anamkuta yule mtoto aliyokimbia yuko nje ya mlango, anagonga mlango huku akimwita mama yake na kumbembeleza afungue. Mama nisamehe, mama nje baridi, mama nasikia njaa, mama nifungulie, mama nimekosa. Fudail akataka aone ile scenario inaishia wapi, akakaa pembeni. Sasa mtoto aligonga mlango sana, na kwa sababu ni mtoto mdogo akapitiwa na usingizi kwenye kizingiti cha mlango wa wazazi wake. Lakini ghafla mama akafungua mlango baada ya mtoto kulala. Ayadha amekaa mbali, angalia, akamwona mtoto wake amelala kwenye kizingiti cha mlango, akamnyanyua kwa huruma, mapenzi, huku akilia, huku akimkumbatia, huku akimbusu mtoto wake. Akaingia naye ndani na akafunga mlango. Ayadha anasema lam atamalak nafsi, sijaweza kuimiliki nafsi yangu, machozi yangu yakaanza kububujika kutokana na ile hali niliyoiona. Si kwa sababu mtoto alilala kwenye kizingiti, lakini anasema nilijiuliza, mimi Ayadh nimemkosea Mwenyezi Mungu mara ngapi, na ni mara ngapi nimegonga mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuomba msamaha kama alivyogonga huyu mtoto katika mlango wa mzazi wake. Nikarudisha mkanda wa maisha yangu na madhambi na makosa ambayo nimemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mara ngapi nimemgongea Mwenyezi Mungu mlango kwa kulia na kumwambia ya Allah nimekosea, ya Allah nimekukosea, na kumuomba na kumbembeleza ni mara ngapi? Anasema tukio lile lilibadilisha maisha yake kabisa, na tukio lile lilimfanya akithirishe qiyamul layl. Kwa maana ipi? Alikuwa anamgongea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo mtoto anamwambia mama nifungulie, nasikia baridi, nasikia njaa. Kwa maana nyingine hana sehemu ya kwenda. Sehemu pekee ya kwenda ni nyumbani kwao. Walillahi almathalul a'la. Huu ni mfano wa kukurubisha maana. Na yeye anahisi kwamba mimi kama Fudail nilisahau kwamba sehemu ya kwenda ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumlilia na kugonga mlango na kumwomba Mwenyezi Mungu anifungulie milango yake niweze kuingia, aweze kunikumbatia, aweze kunifungulia milango yangu, aweze kunisamehe madhambi yangu. Ndugu zangu Waislamu, shida tulizonazo ni fursa ya kutambua kwamba sisi si lolote, si chochote. Shida ni kupata ni fursa, ni message. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wewe huwezi kufanya kitu chochote bila mimi. Ni fursa ya kukukumbusha kwamba kuna sehemu ya kukimbilia, kwamba unaye muumba aliyekuumba mwenye huruma na wewe, mgongee mlango wake, muombe. Ndugu zangu Waislamu, tukielewa sisi ni kina nani, tutamuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Sharti tujielewe. Saa ingine tunajisahau, saa ingine tunajiona tunajitosheleza, na ndio maana tunampa Mwenyezi Mungu nafasi ndogo.
Lakini tukijitambua ukweli wetu, wallahi siku zote Allah atakuweko mbele yake, mbele yako, na utajua uwezo wa Mwenyezi Mungu na utamkadiria Mwenyezi Mungu ukweli wa kumkadiria. Allah anasema katika Quran, ya ayuhan nas, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi ni mafakiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ghaniyyul hamid, Mwenyezi Mungu ndio mkwasi mwenye kushukuriwa na mwenye kusifiwa. Aya hii ni nzito sana ndugu zangu Waislamu, na imezungumzwa kwa makusudio maalum. Antum alfuqara, nyinyi ndio mafakiri, nyinyi ndio wenye kuhitaji, na mnayemhitaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ghani, Mwenyezi Mungu ndio tajiri. Siku zote ukiweka aya hii mbele ya macho yako, anta faqir, vyovyote utakavyokuwa umeruzukiwa na Mwenyezi Mungu, lakini anta faqir tahtaju ila Allah, ukiweka mbele yako itakuwa inakukumbusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, inakukumbusha nani wa kumkimbilia katika ufakiri ulionao wa changamoto zinazokukabili. Huna solutions na changamoto hizo, kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amechagua neno faqir, hajasema miskini, sababu kuna tofauti kati ya al-faqir wal miskin. Miskin ni mtu ambaye ana kazi, ana sababu ya riziki, lakini haimtoshelezi. Yaani akiamka asubuhi anakwenda sehemu yake ya kazi, hata kama kazi yake ni ndogo, labda unaiona ni dhalili, lakini khalas ana masdaru rizq. Kwa ushahidi kwenye Quran, amma safina fakana limasakini ya'maluna fil bahr, ile merikebu katika surati al-Kahf ilikuwa ni mali ya maskini wanafanya kazi baharini ya kusafirisha watu na mizigo, lakini Mwenyezi Mungu kawaita maskini. Fukara ni yule ambaye anapoamka asubuhi hata hajui atafanya nini, yani hana masdari ya riziki, hajui aende wapi, atakula nini, atafanya nini. Hadha huwa alfaqir. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia mimi na wewe, antumul fuqara, yani nyinyi ni hoe hahe, maskini kabisa wa mwisho, na Mwenyezi Mungu ndio mkwasi na tajiri. Maana yake nini? Tujiweke katika level yetu kwamba sisi kwa Mwenyezi Mungu si lolote si chochote, bila Mwenyezi Mungu sisi ni sifuri, na hakuna changamoto yoyote ulionayo inaweza ikaondoka isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tukielewa hivyo, ina maana tutakuwa tumejiweka katika position nzuri ya kutambua nani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, fafirru ila Allah, kumkimbilia Mwenyezi Mungu ni zaidi ya dua, zaidi ya kuomba dua. Dua ni kunyanyua mikono ukamwomba Mwenyezi Mungu kwa adabu za dua, lakini alfirar ni zaidi ya dua. Alfirar manake ni kwamba mimi nimeshindwa, mimi nimeshindwa kabisa, yani nakuja kwako Mwenyezi Mungu, sina suluhisho la haya ambayo yananikabili. Ndio maana ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu, kujitupa kwake, kama yule mtoto alivyokuwa anakimbilia, hana sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya mama yake. Angekwenda kwa jirani, kwa mama mdogo, akafanya hivi, la, hana sehemu nyingine zaidi ya pale. Kwa hiyo kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zaidi ya kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumshtakia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshtakia mashtaka yako na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mashtaka hayatakiwi yaende kwa mwanadamu yoyote, yanatakiwa yaende moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumshtakia ni kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema ashakwa inma takunu ila Allah Ta'ala, mashtaka yanakuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kama qala al-abdu salih, kama alivyosema Nabii Yaqub alayhi salam, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, hakika mimi nashtakia maumivu yangu ya moyo, nashtakia huzuni zangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maumivu ya kupoteza watoto wake wapendwa yalimuumiza mpaka akampofua macho sababu ya huzuni, lakini mwisho kabisa akatamka maneno haya, ashku bathi, na namshtakia Mwenyezi Mungu maumivu ninayohisi ndani ya nafsi yangu, wa huzni, na huzuni zangu nayashtakia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mashtaka yanatakiwa yaende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndugu zangu, Kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukinzani, yani hakutofautiani wala hakuendi kinyume na subra. Mara nyingi tunazungumzia subra na mtu anahisi kwamba kuishi na matatizo na kusubiri ni moja katika ibada kubwa sana, mpaka inamsahaulisha kwamba pamoja na kusubiri unatakiwa umkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anahisi kwamba labda inakwenda kinyume na subira, nitakuwa mja sina subira bwana. La hasha, hii ni ibada, subra ni ibada, na kumkimbilia na kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala nayo ni ibada. Nabii Ayubu alayhi salam, ambaye ndio mfano wa subira, anatufundisha. Alikuwa ni nabii mwenye familia kubwa, mwenye mali nyingi, mwenye afya nzuri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akapenda kumpa mtihani, akafiwa na watoto wake mmoja mmoja mpaka wakamalizika wote. Mali zake zote zikatoweka, mwisho akawa sio miskin, akawa fakiri kweli kweli, yani hana mbele wala nyuma. Alikuwa na afya njema, lakini maradhi yakampata mpaka yakaathiri katika ngozi yake. Alikuwa na watu wengi pembeni yake, akabaki mpweke, yuko peke yake. Yote hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mitihani anampa akimbilie kwake. Nabii Ayubu alikuwa na subra, akawa anaona haya katika nafsi yake kwamba mimi nimepewa umri mrefu na Mwenyezi Mungu, nimepewa neema nyingi ya miaka mingi, ya familia, watoto, mali, afya. Leo nimepewa mtihani kidogo tu, nikimbilie kwa Mwenyezi Mungu, nianze kulia na kumwomba. Yani hii kama vile inapingana na neema za Mwenyezi Mungu. Taban ni ufahamu wake, lakini Allah akamwacha mpaka akumbuke kwamba yupo anayetakiwa kukimbiliwa katika hayo, na subra haina maana hiyo. Alipozinduka Nabii Ayub alayhi salam, Qur'an inatuzungumzia inasema, wa Ayuba idh nada rabbahu, pale Ayubu alipokumbuka akamlingania, akamwita Mola wake, anni massani yadur, e Mwenyezi Mungu, mimi nimeguswa na madhara. Yani hata dua yake anaiomba kwa haya, nimeguswa na madhara. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ndio mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Pale pale amekaa miaka yote na haya matatizo, miaka yote. Baada ya kusema maneno haya tu, fastajabna lahu. Watu wa lugha wanasema fa ni ya pale pale, sio thumma. Katika kia thumma maana yake baadaye, lakini fa ni jibu la pale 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 baada ya kumaliza kunyushusha tu mikono yake, fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurrin, tukamuondoshea maradhi aliyokuwa nayo. Ukiangalia mufassiruna walivyotafsiri na kuelezea kwa nini Nabii Ayub alayhi salam alikumbuka mwishoni, mafunzo yanayopatikana na kwa nini Mwenyezi Mungu aliacha aendelee na maradhi haya katika kipindi chote hicho. Yote haya ni mafundisho kwa Nabii Ayub, lakini ni mafundisho kwetu sisi. Usisubiri katika dhiki, usisubiri katika shida, usisubiri katika maradhi. Sio usubiri maana yake ufanye shirki, la hasha. Elewa kuna wa kumkimbilia, naye ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mlilie Mwenyezi Mungu, mlazimishe Mwenyezi Mungu, kuwa king'ang'anizi na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anafurahi unapokuwa king'ang'anizi. Na upo lazima unijibu, lazima uniondoshee maradhi haya Mwenyezi Mungu, sina mwingine wa kuniondoshea zaidi yako. Yaani ukalia ukamlazimisha Mwenyezi Mungu akubali dua yako. Mwenyezi Mungu anafurahi. Usimuombe Mwenyezi Mungu dua ya kumjaribu ukambipu, mpigie moja kwa moja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Zakaria alayhi salam alikuwa tasa. Sorry, mke wake alikuwa tasa. Yeye alikuwa na miaka 75 80. Kibinadamu manake kupata watoto mustahili. Mwenyewe ndani ya nafsi yake kama vile alikata tamaa. Lakini alikuja akafundishwa na binti mdogo sana, akamkumbusha Mtume wa Mwenyezi Mungu, binti mdogo. Kila akiingia kwa chumbani kwa Maryam, Qur'an inasema kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqan, anakuta ana matunda na nini, mihrab hajaleta yeye, na yeye ndio kwa mlezi wake. Qala ya Maryam anna laki hadha, Maryam, hizi umepata wapi matunda kama haya? Hapa mjini hakuna haya matunda, nadra sana katika msimu tulionao. Qalat huwa min indillah, matunda haya nimeletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anamruzuku anayemtaka Bila asbabu, bila hisabu. Subhanallah, nabii alisahau hicho kitu. Ana shida, ana changamoto, mke tasa, yeye mzee ameomba dua tangu kijana huko, lakini Mwenyezi Mungu hashindwi wala hafuati asbabu. Akarudia, akasimama kwenye mihrab kuswali na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.